Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida, leo tumepata bahati ya kukutana na dada yetu, dada Ratifa, mtoto wa mama Ratifa, mtoto wa mama aliyeoteshwa matiti manne. Tumebahatika kukutana naye leo. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui nyie.
Ibana, sisi tuko poa kabisa. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Habari ya siku nyingi dada Ratifa.
Ni nzuri tu, namshukuru Mungu kwa kweli, nipo salama. Kama hivi mnavyoniona nimerudi.
Haonekani bana.
Sionekani na mimi kuna majanga yale nilikuwa nimeyapata. Lakini namshukuru Mungu nilienda nikayamaliza, babangu alinifuata huko nilipokuwepo. Basi ndo nimerudi.
Ibana Ratifa, umerudi. Hali ya mama yako umeiona vipi saizi? Mama yako anaendeleaje na umegundua nini kinachoendelea kwa mama yako pale?
Kwa mama yangu hali yake kwa sasa hivi ni nzuri, kwa kifupi anaendelea vizuri tu. Hali yake sio mbaya. Ila alomkuta mama yangu ndo kama hayo watu mlivyoyaona. Kwa hiyo mama yangu kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Tuhuma za mama yako umezipokea au vipi?
Tuhuma za mama yangu nimezipokea kwa kusikia maneno mbalimbali. Lakini mpaka saa hizi sio maneno ya kweli alikuwa anazungumzwa kwamba ametembea na mume wa mtu. Sio kweli kabisa, hivyo ni vitu vya uongo.
Ni vitu vya uongo.
Naweza nikavikataa kabisa sababu mamangu ni mtu wa ibada, ni mtu ambaye anamcha Mungu muda mwingi sana. Mambo yake yote kaelekezea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusema kwamba ametembea na mume wa mtu au labda ana shida na mume wa mtu sio kweli, kwa sababu hata yeye pia ni mke wa mtu. Ana mume wake yule.
Kwani akiwa mke wa mtu ndo hawezi kutembea na mume wa mtu?
Kwa yeye hawezi, kutokana na yeye ni mtu mzima, anajiheshimu na ni muumini, ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo kwa kusema kwamba ataweza kwenda kufikia hatua kufanya mambo kama hayo mpaka afikie kuingia aibu, sio kweli.
Anyway, hizi habari za mama yako kupewa kupandikizwa matiti manne ulizipokea ukiwa wapi au umezikuta nyumbani baada ya kufika?
Kusema ukweli, hizo taarifa nimezipokea nikiwa Morogoro. Nilivyozipokea siku hiyo wakati ndo naelekezwa kuhusiana na mama yangu kwamba amepatwa na hali hiyo. Kusema kweli nilichanganyikiwa sana. Ila baba akaniambia subiri kwanza nikupatie matibabu yako, kwa sababu hata na wewe ulikuwa una matatizo yako, ila utakapopata nafuu na wewe ndo kamwangalie mama yako. Kwa hiyo niliyopata ndo kama hivyo, ila taarifa ya mama yangu nilipata nikiwa Morogoro, ila ilinistua sana.
Uliamini amini au ulijua tu ni maneno ya watu?
Kwa kuamini kwamba katembea na mume wa mtu, niliamini kuwa ni maneno ya watu, kwa sababu mama yangu kama mama yangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Yaani ni cha uongo. Ila isipokuwa tu huyo mama kama aliamua kufanya yeye mambo yake ya kutrendisha labda mitandaoni, labda watu wamuone kwamba yeye ni wizard labda kama hivyo alivyofanya, sio kitu kizuri kwa mwanamke mwenzie. Yaani hata kama mtu umesikia anatembea labda na mume wako au vipi, huwezi kumfanyia kitendo kama hicho. Yaani ni familia yetu ni inaandamwa na majirani, sio watu wa pembeni wanatuandama vibaya vibaya vibaya, yani mpaka tunachoka kwa kweli.
I say poleni sana. Kwa taarifa za haraka haraka, Mama Salama alituthibitishia kuwa mama yako ametembea na mume wa mtu. Mama Salama ni rafiki yako. Unaweza ukapinga taarifa za rafiki yako kwa sababu rafiki yako ni mtu ambaye anaweza akawa anajua za ndani zaidi kuliko pale nyumbani kwenu.
Kuhusiana na Mama Salama siwezi kuongea. Mama Salama ni rafiki yangu kweli, lakini rafiki yangu yule saa nyingine naye ni mtu wa kutrendisha mambo. Siwezi nikamponda au nikafanya nini. Kwa hiyo Mama Salama kama Mama Salama sio kulaumiwa, sababu yeye mtaani kwetu amekuwa kama shilawadu. Yaani hao watu unaona wanaitwa mashilawadu, ndo Mama Salama naye kawa kama shilawadu. Kwa hiyo yani labda ukisikia jambo kama hilo labda kaliongea Mama Salama, kwako wewe lisiwe kwamba ni swala geni, sababu yeye vitu vya kutrendisha ndo vitu vyake. Kwa hiyo inawezekana labda tu aliamua tu kuongea hivyo labda ili kutafuta kiki. Kwa hiyo yani hivyo. Ni shoga yangu lakini naye ana mambo hayo. Sio mengine yote ya kumwamini.
Kwa hiyo nataka kusema Mama Salama ni muongo.
Ni muongo kwa hili la kuhusiana na mama kwamba ameoteshwa manyonyo amefanya nini, kwa kweli hilo aliongea uongo. Kama ni kweli alithibitisha hilo, Mama Salama pia na yeye pia aliongea uongo.
Na mbona mimi nilikutana naye akaniambia mimi niliongea tu vile hivyo, lakini mimi historia nilikuwa yani na yeye kwamba hiyo historia alikuwa ameipata mahali, aliambiwa na mtu. Mimi kwa hiyo na yeye alivyokuja watu wa media, alivyokuwa anahojiwa akaona alifikishe ili watu wapate kujua, lakini naye alikuwa amelifikisha wakati hajui ukweli kamili ni upi.
Kwa ugonjwa au pigo alilopigwa mama yako mzazi, alimshutumu Mama Salama kuwa anahusika kwa 90%. Wewe hizi habari kwako zimekaa vipi?
Hizi habari naye kwa mamangu pia anakosea. Kwa kusema anamshutumu Mama Salama kwamba naye anahusika ni uongo. Mama Salama ye kazi yake ni hiyo tu, ni shilawadu. Na yeye kusema kwamba anaweza akahusika kwenye jambo kama hilo sio kweli. Hata kwa mamangu naye pia nilishai kukaa naye nikamwambia na nilimuelewesha na alinielewa kwamba Mama Salama hahusiki.
Hadija, wifi yako ndiye aliyemsaidia mama yako mpaka ile matiti kukaa vile, lakini Hadija pia akapigwa pigo baya zaidi, na mpaka hivi sasa Hadija miguu yake inatoa funza. Hatujui sasa mustakabali wa Hadija na maisha yake. Je, baada ya kusikia Hadija amemsaidia mama yako, na ninyi na Hadija mlikuwa mna chuki kubwa sana, hii wewe ulipokea vipi kusikia Hadija ameenda kumsaidia mama yako mzazi?
Kusema ukweli, nimeipokea nikiwa kama mwanadamu, nafsi inanisuta. Yaani nafsi imenisuta tena vibaya mno, kwa sababu yule ambaye nilikuwa namchukia ndiye aliyekuja kumsaidia mama yangu, na mpaka sasa hivi yeye ndo kapatwa na majanga hata zaidi ya yale aliyomkuta mama yangu. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana Hadija ni mtu mzuri kusema ukweli. Na pia katika kusema wajibu, yule ni mama mkwe wake. Alikuwa na wajibu kivyovyote vile kumsaidia. Hata awe kama amemfanyia kitu gani, yani chochote kile alichokuwa amemfanyia, yeye akaona labda ajaribu tu kuviweka pembeni yale makosa yote mama alomfanyia, akaamua kuyaweka pembeni na kuamua kumsaidia. Kwa hiyo na lile ni tego. Kama tego unaambiwa utakapokuwa umelitegua lazima na wewe likupate. Kwa hiyo kilichotokea kwa Hadija ni tego la watu ambalo lilikuwa limewekwa kwa ajili ya mama yangu, yeye akawa ameenda kulitoa, ina maana na yeye limemrudia. Na hapa tulipo tunahangaika ili na yeye aweze nini? Kupona. Sio kama hatuhangaiki. Tunahangaika ili na yeye aweze kurudi kwenye hali yake. Yeye Mama France aendelee tu kuongea, mimi nilikuwa sipo, nimerudi. Ehe, mimi nimerudi na nitamhangaikia wifi yangu mpaka atapata nafuu.
Mlikuwa mna chuki wewe na Hadija, mlikuwa msalimiani, mlikuwa hamuongei wala, yani maana yake zilikuwa hazihivi. Vipi saa hizi imekuchukua gumu wote kujipendekeza kwa Hadija au basi tu huna namna?
Kwenye matatizo, yani panapotokea tatizo, huwezi ukasema pana ugumu wa kuongea na mtu. Unaweza tu kuongea naye kwa sababu tayari ile ni tatizo, sio raha. Kwenye raha ndo una uwezo mtu kusema unaweza kumnunia ukafanya mambo yako, lakini sio kwenye tatizo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana mimi na yeye kuongea kwa sababu tayari ni matatizo yashaingia ndani ya familia. Kwa sababu Hadija pia ni familia yetu, japokuwa na mapungufu yake, au labda mimi na mapungufu yangu, au labda mama na mapungufu yake, na sisi kilichokuwa kinatukwaza kwa Hadija ni uchawi.
Vipi sasa ulienda kule kutibiwa, umesema ulikuwa na mambo yako, ila baada ya kupokea taarifa za mama yako na wewe umerudi nyumbani, kuna madawa yoyote ambayo umekuja nayo kwa ajili ya kumsaidia mama yako aweze kukaa vizuri zaidi?
Dawa nimekuja nazo, na ndio maana nakwambia nimerudi. Yaani nimerudi nani rasmi nyumbani. Sijaja kizembe, nimekuja nimejipanga. Si unanielewa? Yaani nimekuja sijaja yani kijingajinga kama labda watu wanaweza wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi nimekuja nimejipanga, mamangu nimemletea dawa anatumia, atakaa vizuri, na hata wifi yangu nimeshamwambia atapona.
Okay, swali la mwisho, mama yako ni mtu wa imani, ni mtu wa maombi. Alipokea vipi hizo dawa? Yaani alikubali, ukubali wake ulikuwa vipi mpaka akaamua kukubali kuzipokea hizo dawa? Maana tunafahamu ni mtu ambaye alikuwa anakataa sana. Hata Hadija mwenyewe alimtibu kimiujiza. Vipi mama yako alikubali vipi? Yaani ulimshawishi vipi mpaka akubali hizo dawa kuzitumia?
Hayo mengine hayo ni mambo ya familia. Unajua kuna vitu vingine sio kila kitu lazima ukiongee labda. Yaani kila labda utakachoniuliza labda mimi lazima nikujibu, hapana. Kuna vitu vingine vya emergency. Ehe, vingine tunakuwa tunatakiwa tujue sisi wenyewe kwamba mimi nilimfanyaje fanyaje labda mpaka akakubali. Hilo ni swala letu sisi. Sababu yule tayari ni mtumishi.
Okay, asante kwa muda wako dada. Panapo majaliwa bana atakuja kupiga na wewe story zaidi, maana hatujui ulipokuwa, utatuambia. Asante.